Kama amekosa. Kwa tumesimama, askari ananiambia wacha kungoja mtu watu watawanyike tumpee. Mtu mmoja akakuja akasimama pale kwa hizi nguo.
Yes.
Akasema
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Mwamogusii TV Enkoro Yomogusi, karibu sana kwenye habari zetu sasa hivi. Basi siku ya leo tuko njiani kuelekea maeneo ambayo yanajulikana kama vile Bogita Village ndani ya eneo la Suneka, mahali ambapo familia moja hainalia sana, iko katika umasikini wa hali ya juu sana. Basi na watu walivyo ya kwamba mwezi wa saba ulioweza kupita kijana wao aliweza kupigwa na panga kisha baadaye akaiaga dunia. Mpenzi mtazamaji, nataka uungane na mimi moja kwa moja, mbili kwa mbili hadi tufike kwenye familia hiyo ili tuweze kupata habari hiyo kwa undani kabisa kabisa.
Era nabali bakolera, era nabali bakolera, oh. Era nabali bakolera, era nabali bakolera, baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo. Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere baomoyo.
Okay. Rio koroma.
tema tema mama okore omotwe ime, eh tema okore
Yaani,
Rio koroma liseri.
ribwatoka aye ribwatoke,
nkoigwa ng'a egento ekere maiga, yaani ngochi kobata iga naigwa ng'a eriko rikorera.
okorora na oborwaire korende lakini okorora ng'a na oborwaire.
Yono litakiri korigererwa.
Gonchanda mbuya mwaigete, bono tinyigweti omogaso oria ong'ake, ntagete nkore iga, alafu
Mbia twigete. Yes. Wa. Okay, basi wapenzi watazamaji wetu wa runinga ya Mwamogusii TV Enkoro Yomogusi, by the way, ndio tumefika kwenye ile familia ambayo inapatikana maeneo ambayo yanajulikana kama vile Bogita Village, na huku ndiko mama na mzee wake wanaishi hapa hapa. Hii basi ndio nyumba yao hapa. Ndio tumefika, but this is lunch time. Ni kama wamepika chakula huku, wamepika ndizi kabisa, ndio jikoni yao. Yes, na tukiingia hapa, hapa ndio bedroom. Yes, hapa ndio bedroom yao. Hapa ndipo mama na mzee wanalala mali hapa. Na ukiangalia side ya juu unaona mapati imeisha kabisa. Mapati imeisha kabisa. Mvua ikinyesha sana sana hapa inaweza kutoa mapati yote. Basi mpenzi mtazamaji wetu wa runinga ya Mwamogusii TV Enkoro Yomogusi, karibu tena unapoenda kupata habari zetu. Sasa hivi jina langu ni Lucas Katonzo, mwana wa Katonzo, na siku ya leo nimeweza kutembea maeneo ambayo ama kijiji ambacho kinajulikana kama vile Bogita ndani ya Bonchari, na hapa nimetembelea familia moja ambayo iliweza kutuita ili tuweze kusikiza story yao, maana yale magumu wameweza kuyapitia. Moja kwa moja nataka tuingie kwenye mahojiano yetu ya siku ya leo. Basi na hapa niko na mama pamoja na dada yetu hapa. Nataka tuanze na mama, tujulie majina yake, anaitwa nani, na kisha baadaye atueleze mawili matatu. Asante sana mami, asante sana na kiokuru.
Inche nkorokwa Elizabeth Nyaboke Otucho, nkorokwa Elizabeth Nyaboke Otucho.
Mente eriogi ake. Yes, Elizabeth Nyaboke. Yes. Iga ng'ai tore iga?
Igaa tore ekenyoro kia Bogita, Riana location, Kisii County.
Yes. Eh bono. Yes. Ring'ana ndiri kwanyarete kogotoeresera, toeresera ange rinde abanchwa baria nabo banyare kogigwa ase obwamo kegima.
Bono ntarachaka kobaeresera, ritang'ani nkorairaneria Nyasaye ng'a mbuya mono, ase ogocha kwaino abana aba na ogocha kwa eng'encho sana.
Yes. Yes. Yes.
Natebire karibu sana, naende mogenderere gocha botambe.
Mbuya mono. Yes.
Bono yarenge tarehe 20, nkaimoka nkagenda nchie korigia chibesa, omwana onde one okorokwa Karo omonene arinere agende bwoye Nyamira.
Yes. Yes.
Nkamotiga iga iga nka na omwana bogonko omomura one okomobwatia noo arenge. Bono ekero naika iga aria ase nachia, nkanyora kare ogocha kondangeria, ngochicha nkoboria ninki, ogontebia yaya, na omoiseke oyo bagosoma na mum nere ochire, gonko ochire komotebia bakwane komo ochakire gokura bosa igo.
Mhm.
Bono erio ngocha gocha, ntaete gokwanera bogonko, nkanyora ngokwana bare na ecousin yaye.
Yes.
Bagakwana na ecousin yaye, agabwatwa agatebia omoiseke oywo, genda bono, orasome esukuru eywo yaino na mum, naende tinkorora igaa, kwangechiri. Omoiseke oria agacha, tokagenda nere naende nkairana aria ase nachiete korigia chibesa. Bono ekero naika aria ase nachiete korigia chibesa, tindaika nsa nkwane omonyene agenda andigerie ase ataete nere gochia konduseria. Nkarora erioki iga iga nkaigwa chiteargas ng'a puu! Naende nkanyora kare okominyoka, lakini taigeti kong'ikera konya naikire iga iga ang'e nere.
Ehe.
Ekero nachicha nchiche rioka rende gocha nka iga iga ndore ninki, nkanyora abasigari noo bare, na abananchi bake abananchi bake babere batato, lakini abanto ba nka mbarengeo abange ba nyomba.
Eeh.
Bono, riria ntagete natebiwu na endugu ya tata omwabo Karo, ng'a ninchu na omovigilant oyomo, ng'a ninchu okwanere omwana oyo iga bogonko, egere asoke akonywe taitwa.
Yes. Eeh.
Omosacha narenge orenge nsa iga ang'e na enyomba, akamanya gontebia ng'a omong'ina sira korwa igaa timbasa gokobutorana.
Ehe.
Amaene nabo nachiete, nka ekero naminyogete goika, ngachia nkagwa ase nagwa. Aria ase nachiete nkagwa tinchieti ng'imoke. Ekero nachete gotaboka nkanyora ngiramorete, nkaboka ngacha rioka. Nkoruera korwa maate, ngacha iga, ngaika abwo echoo korwa maate nkanyora na amanyinga oka.
Yes.
Ekero nanyora na amanyinga oka ngachaka korera, nkarera, ngachaka korera ororo gaki ngateba gaki amanyinga aya nayaki bono anga eye eng'ombe gaki. Karo gaki nki eke gaki giakorekana iga iga gaki baita bogonko mpaka bakora pi gaki.
Mhm.
Gaki nki eke Karo gaki, Karo tarenge ang'e. Nkarera, nkanyora Karo ogocha ogontebia ng'a yaya mama bogonko okure naende obogorigwe oirwe na eserekari. Nkamoboria gaki Karo ngari ki yamobogoria na eya Gesonso gose na eya Riana.
Mhm.
Ng'a mama tinkomanya gaki nkarera iga abwo nkarera omwana one iga abwo, gaki mpaka nkanyora gaki, nkarera, mokonyi ataiyo onde taiyo okombwatisia kende gionsi.
Yes.
Korwa abwo nkanyora enyomba ebinto ebisaregete. Nkarera gaki nkarera ngotebi Karo rende ning'o omoira ng'o omoira nyagetari, ng'a yaya na uncle yaye osoa egari ime.
Mhm. Eeh.
Ere bweka ng'ai gose achia komobeka. Karo agantebia gaki inche nakana nairane bantebia nsoe nakana nairana.
Eh bono.
Gaki bono nkarera iga abwo, nkarera omwana one iga abwo gaki, mpaka bono iga ng'endete korera gaki, ntabwati nonye na obokonyi ase nkorara.
Mhm.
Bono rituko erio, tokabera isiko iga iga amatuko rikaera rituko rigima eria kabere.
Eh bono.
Naende tokamanya konyora naende abavigilant bagocha na endugu ya oywo ng'aki mobere tori koeniwa igaa.
Mhm.
Gaki naende ngachaka korera ngosanga naende ninki eke bakoreta gaki naende bogonko gaki ni mochari akare. Bono ng'ai agochi gotindekwa gaki, omwana oiboire nka iga iga omwana ore bwa ekenyoro. Gaki gaki. Korwa iga abwo, bogachia mambia, ngatebi Tata omwabo Karo.
Yes. Pole sana, pole sana.
Tiga tobwatereri, torore ng'ai bogonka airetwe gochia, ekiagera onde taiyo ogogotebia momura omino taragotebia kende, naende nere orenge oo.
Yes. Eh bono. Eh bono.
Tokagenda Gesonso tokanyora omokomanda chief, agatotebia rika estatement, ni yule kijana alinyongwa? Ndio. Sasa nataka muandike statement, mototebi ng'aki yarenge.
Yes. Eh bono.
Tokaenda bono tokarika, omogaka akarika na inche nkarika. Nabo twarenge na moiseke omwabo omonene okomobwatia. Kwanza nere oboretigwe amaswali mono, inche nkaratigwa, ase eng'encho narenge na amariga amange na ebirero ebinge gaki.
Yes.
Gaki nkonyora nachaka korera gaki. Korwa iga abwo tokairana togacha igaa, togatebiwa mambia mogende mochari. Koirana mpaka mochari, togasoa nyagetari, tokang'userwa korwa aria ase emebere ekobekwa. Gaki ngochi korigereria nkanyora bogonka anachire ebigoti, ang'e chiinchi 53 gochia ime.
Eh bono.
Gaki okorigereria engoro gochia ime gaki. Gaki tokairana isiko togachaka korera. Korwa abwo togatebiwa irana mpaka ase omogambi, arrange omobere oche gotindekwa ka. Tokairana mpaka iga iga, monto taiyo ogotigwa ache igaa. Baakire ebikongo batebire ng'a iga iga, momura oria tari koretwa, nkoboria atarenge moibi, atare goita banto kenyoro, inki mogokanera?
Yes.
Kumbe babisete esiri yabo, na eya oboremo yarenge intwe ntwachia komanya. Okoba, konya baumanire na uncle yaye omokogoti. Ere Monday etichi kabere akaenda akamosoera.
Igo bono egento ekenene kiarete amang'ana iga na oboremo bwarenge.
Boremo lakini ntwamanyete, anga ng'ende mapema nkwane na omogambi.
Aha. Yes.
Bono ekero baumanete Monday, tichi kabere akaenda akamosoera, tichi kabere omoiseke oyo ogocha na bogonka akabwatereriwa agaitwa, ntwachia komanya.
Eh bono.
Bono korwa abwo ekero twarwa mochari, togachicha iga iga, omogaka oyo iga akabasoka akarwara pi, stress chikagenda igoro.
Eh bono.
Bono gaki ekero chiagenda igoro, tokamochinga chingori tokamoira nyagetari Nyangito, Kisii level 5.
Yes.
Akabera oo riria araberete ororo, ngatomwa Kerina, nkaegwa agasakara nkaretera omogambi. Nkairana Gesonso nkaegwa agasakara naende nkaretera omogambi. Noo tore na moiseke omwabo tata omwabo Karo.
Yes. Eh bono.
Tokamoiraneria amachibu, akamanya koreta ebarasa rogoro aiga Nyangena, aria sikorori aria ase mogotira egetiro keria. Abananchi bagacha nabo bachete abange ba ekenyoro gaki.
Yes.
Bono riria bagambire bakorire, bakamanya gochaka kobaboria, omomura oria ngwanchera more aretwe atindekwe?
Eh bono.
Abanto bagakwana ase ekorasi ng'a inki bogonka atokorerete ebichana bigoteba intwe mbuya tanya gotokorera kende tiga aretwe atindekwe na omorembe, naende kae efamiri yabo omorembe.
Eh bono.
Korwa abwo bono, tokaegwa rende abananchi bagateba omogambi intwe twarorire egento kere, korwa ase efamiri yabo nka.
Yes.
Omwana omomura oyo tana gotogosera,
Yes.
tiga aretwe atindekwe mara gatato, akoboriwa lakini bakoimokia amagoko naende bagokwana.
Eh bono. Eh bono.
Korwa abwo bono togacha togaikaransa iga iga omogaka nyagetari akare.
Ehe.
Ngachicha tore chinyomba ibere.
Eh bono.
Ekero tore chinyomba ibere, ngacha nkaenda ase enyomba enene nkababoria naki, gaki nkorora amatanga iga akoba iga iga, twabwaterana, naki rende inwe yaba, nki mogokora, ng'a twaetwe embeo eria, ekagera tokang'usa magega, lakini intwe bono tobwaterane.
Yes. Igo bono. Yes.
Nabo bakorete amasikani bagocha bakoondoka bagotiting'ara, lakini rende togaikaransa bagachanga besa nke igo chikaenda chigakora postmortem, echi chire 15,000.
Yes.
Naende bakaenda para bakaburukania rende chigaisana.
Yes.
Alafu naende tokairana rende naende bagachanga nke naende tokaenda gokorera postmortem rende yaani nyagetari goakana ebill ya nyagetari bono.
Ebill ya nyagetari bono. Eh bono.
Bono korwa abwo, togacha tokabanga rende, bogonka akaretwa tarehe 9 agatindekwa.
Yes. Eh bono.
Bono baada korwa iga abwo, twakorire one week korwa atindekirwe.
Igo bono.
Naende tokamanya konyora rirube korwa bwa omogambi, rigotorangeria kirasmi. Naende nkang'usa embeo ngachaka naende korera, naende nkoboria gaki naende ng'ai tokoirwa, bongo tarakora nonye na ewiki.
Eh bono.
Bono tata omwabo Karo gakomboria, gaki nkamotebia inche gaki tinkobwata rirube erio gosoma pi, aba nkorora nde ake.
Eh bono.
Togakora amasikani tokaenda mpaka Riana, tokamanya gotebiwa ng'a moikaransete ase emonga ya omong'ina. Gaki nkobaboria mware gototebia ng'a na amang'ana ya oboremo, tosuke korwa ribaga mogoita omonto buna eng'iti ya orosana.
Eh bono.
Omogambi agantebia baba, seino mbogetutu, abagetutu na abanto abaya, genda ngosukie korwa iga aria, obatigere. Nkamotebia omogambi ng'aki morang'e order, naende tindebanga, bogonko mbwango akwete ntorakora nonye wiki ibere.
Eh bono.
Gaki mechando ki eye mogotoa, inche ngasoka ngacha. Bono korwa iga abwo, yarenge naende, bono korwa iga abwo buna twarwa, naende omogaka oyo naende agacha akarwara.
Eh bono.
Gaki naende akarwara na oria ogoita chisaruti, na oria ogoaka chisaruti buna omosikari nyomba. Agachaka akabogoria obokano bwaye abwate bwa esokoro agatongia riko na ebinto konyora twakonyirwe iga akabeka omorero atarochi. Naende tokamobwata tokamoirania gaki nyagetari naende kabere. Naende togoika nyagetari, akabetwa chisindani ibere rimo, tokamorusia chingori chiria abekeire.
Yes.
Nyagetari agateba nkobarikera amariogo mogore, alafu achie konywera ka.
Eh bono.
Agatorikera bono tararetio, togacha nere.
Eh bono. Yes.
Bono ekero twachicha nere noo araire nse aria aramisi, rituko riange ria aramisi, ewiki ekobwatia.
Eh bono.
Bono nkamanya konyora, momura omwabo, na abande bonsi, momura omwabo omonene okomobwatia oyo bono ore obisi ya omogambi omonene. Bono, ekero narora bacha nkanyora omovigilant naro, omomura ogatato, mpaka omomura okane, noo bare, lakini abang'ina babo barenge oo. Bono nari nchichete bagontebia, totaete kobeka emonga ya omong'ina, erio mwatebiwa maate, nkobaboria mokobeka emonga ya omong'ina oyo karaire egesero, naende nkachaka korera. Gaki nkababoria mware gototebia ng'a na oboremo motaete, erinde tobatigere, ekiagera boremo monto tori gotindekwa bogonko atindekire ase asinini. Mambia yaye bagacha yarengeee jumamosi bakabeka ebikone, egokia Monday ya ewiki ekobwatia bagacha bakarema na gokomera mpaka embera igoro.
Eh bono.
Inche bono gaki omwana one nabo aitetwe igo, naende tintaeti konya gosoera monto, gose nsoere eserekari ase eng'encho, tinarenge oo ndore ning'o omoaka ning'o otamoaka.
Eh bono. Eh.
Lakini rende ase obweng'e na abanto banka barenge. Bono inche,
Igo bono amang'ana yonsi nigo achete ase eng'encho ya oboremo bono.
ee nabo ekororekana batobisete esiri.
Yes.
Bono, inche okorera kwane gaki nkorera gocha ase more, gaki inche ntagete monkonye obokonyi nyore ase nkorara.
Yes.
Gaki ntige korara isiko gaki ninyore amabati oka iga, gaki ng'agachere enyomba gaki.
Yes, ekiagera narigereria aria narigereria ng'a enyomba eria mwareta amabati igoro iga aria, ekere embura egotwa naki mogocha mwakora bono?
Togotenena, ekero yature enyinge kabisa, enyinge etati eria yatwete igoro, iga egotwa embura enyinge twatenena, oyo otenena ekona, eh.
Eh. Yes. Ekero nindoche mobekererete amagena igoro aria mokabekerera emete, igo ekero embura yature mogocha mwatenena ekona.
Twacha gotenena ekona, obo ogotenena inche natenena egosira naende twamanya korigia ekwende eguni twabeka ekiagera amarangeti onsi pi, taiyo.
Yes. Yes.
Moito toiyo egetanda babunete, eh bono.
Eh bono.
Bono nabo tomenyete igo, gaki inche nkorera gocha ase more buna mwacha iga, gaki inche monkonye nyore nonye na enyomba yoka iga gaki ase nkorara gaki naboka, gaki na inche mbe omonto ase ense gaki gose ase ekenyoro gaki.
Yes. Eh bono. Nyasaye nko.
Ekiagera nabo okogania kwane kore igo timbwati mang'ana ande gochi konya gosoera gose ng'a omogambi nini na nini, ebiakorete bioka Nyasaye namanyete.
Eh bono. Yes.
Onde bwensi omoagete omoro oria Nyasaye namanyete.
Eh bono.
Oyo obogoretie emete komoita na chinungu, Nyasaye bweka naakanie.
Yes. Eh bono.
Inche timbwati uwezo ende ndabase goakania omonto, eyane nabo ang'ana igo.
Eh bono. Nki oranyare gotebia omonto oria otorigereretie korwa ase eTV yaito, nki oranyare gotebia abananchi baminto, nki oranyare kobatebia, nki oranyare kobasaba, okonye nki oranyare kobasaba?
Inche tindi kogani kende, ekiagera ochake kogani bionsi pi biria biasirete korwa nyomba, ochakere gose na esani, ochiche egekombe, ochiche egechiko kera egento mpaka endagera, monto tagosamba nyimbo ibere anyare.
Yes. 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 Ndio. Eh bono.
Inche okogania kwane gwoka na enyomba ntagete, binde bionsi nchara teri goita monto, yaya nyore ase nkobeka omotwe, eh gaki.
Yes. Eh bono. Ndio. Asante sana basi mpenzi mtazamaji wetu wa runinga ya Mwamogusii TV Enkoro Y'Omogusii. Pole sana kwa wale ambao hawako wanapata kwa lugha yetu ya nyumbani, lakini nzuri kabisa na bahati mzuri tuko na dada yetu hapa, basi nataka tuongee naye Kwa wale ambao kwa wanatupata kwa lugha ya nyumbani, watupate kwa lugha ya Kiswahili kweli, ili na wao tuwe kitu kimoja. Asante sana dada, kwa majina yako. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu ni Caroline Gesare Kututu.
Yes. Yes. Mhm.
Mimi ni mzaliwa wa the first born katika hii familia, na tumefanikiwa kuwa wasichana watatu na wavulana walikuwa wawili, ambaye sasa tumebaki sita, na huyu marehemu ndiye alikuwa ndugu yangu na ni yeye alikuwa ananifuata.
Yes. Aha. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Na hapa mahali tuko katika maeneo ya Liana location, Bogita sub location, kijiji ni Nyangena.
Yes. Yes. Mhm. Na ni kipi kilioweza, nimesikia mama ameongea habari kuhusu ndugu yako aliyoweza kunyongwa, akapigwa na panga, nyumba ikabomolewa. Ni kipi kilichofanyika ama nini kilichoendelea?
Kwa kifupi ama nieleze hii hadithi, although ni hadithi ya huzuni, ni hadithi ya machozi mingi,
Yes. Mhm. Ndio.
lakini kwa yote Mungu ndiye mfariji.
Ndio.
Kabla sijaongea, nashukuru Mungu kwa kuwaleta hapa ili na mimi nieleze hii story, wengi waipate.
Yes. Ndio. Ndio. Mhm.
Si kuipata tu itazame ulie, lakini usome mambo mawili matatu.
Yes. Ndio.
Unapoishi kwa hii dunia, unafaa ufanye nini ukiamka na ukilala.
Mhm. Ndio. Mm.
Ninashukuru Mungu kwa kufika hapa na nimewakaribisha sana.
Yes. Yes.
Sasa hiyo siku ilikuwa siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 7.
Mhm.
Nilikuwa nimekuja hapa, mama yangu alikuwa mgonjwa.
Mhm.
Vile mumemuona ni mgonjwa bado.
Ndio. Yes.
Mamangu alikuwa mgonjwa sana, ile angeweza kutambua.
Mhm. Mm.
Nikakuja kumpeleka hospitali. Tukakaa naye hospitali wiki 2. Tukaambiwa amepata nafuu, tukapewa madawa, tukaambiwa akuje kukunywa atapona.
Mhm. Ndio.
Tukakuja. Mimi na huku kwangu kwenye nilitoka niliacha watoto. Nikamwambia mama, sina pesa, nimetumia pesa imeisha.
Imeisha.
Sasa itabidi tukope, mimi niende nione watoto, labda nitakimbia kimbia kibarua ya siku nipate turudishe.
Mhm. Yes.
Mama yangu akaniambia hiyo siku acha niende nione kama nitapata nikukopee.
Ndio.
Niko na dada yangu mdogo ambaye ako form 4, yeye ndio kitinda mimba.
Mhm.
Hiyo siku naye pia hakuenda shuleni. Akaniambia, Karo, wacha niende nitafute kibarua ili upate fare ya kukufikisha huko Nyamira.
Ndio.
Kwangu ni huko Nyamira Kisima wote.
Mhm.
Sasa mimi nikabaki nikidondoa mahindi walikuwa wametoa kwa shamba.
Yes.
Ukiangalia vizuri hapa, hapa ndio kulikuwa na nyumba yetu ya mama na baba.
Mm. Yes. Mhm.
Ukitazama vizuri kuna mahindi, vitu ni mingi ziliharibikia hapa, zingine zimewekwa na mchanga, hatungeweza kuzitoa juu zote.
Ndio. Yes.
Sasa nikiwa nimeketi nje ya nyumba,
Mhm.
kuna rafiki ya dada yangu mwenye wanasoma na yeye.
Ndio.
Huyu msichana akakuja kuambia huyu dada yangu mwalimu amemwambia waende wafanye mtihani.
Mhm. Mm. Yes. Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya akakuta huyu dada yangu hayuko.
Mhm.
Alikuwa ameenda kujitafutia nauli. Nikamkaribisha kwa kawaida, mgeni akikuja huwezi mfukuza. Nikampea kiti na nikampatia uji nilikuwa nimetengenezea baba yangu ili aende shambani.
Yes.
Katika ile wakati ya kuongea na yeye, babangu yeye akatoka akaenda shambani, akatuacha na huyu msichana.
Ndio.
Msichana akaendelea kupatia, alikuwa na mtoto wake mdogo, lakini sio mdogo, anaweza kuwa miaka 2-3 hivi.
Ndio. Yes.
Nikamchomea mahindi, tukaendelea kuongea hapo, akiniuliza mimi ndio dada ya mama mkubwa, nikamwambia yeye.
Ndio.
Sasa ndugu yangu akakuja, alikuwa ametoka kwa shamba.
Yes.
Kuna mahali alikuwa amepanda miwa, alikuwa ameenda kupalilia, akakuja, akakuta tuko na huyo msichana.
Mhm.
Akamuuliza, Moraa, siku ile nilikuambia uningoje, kwa nini ulienda kama sijaingia?
Mhm. Yes.
Sasa huyu msichana akaniambia, ai, hapana, huyu ndugu yako nakujanga hapa, lakini hajawahi niongelesha hivi, labda alikasirika vile nilienda, sikumuongoja.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi singekuwa na jambo la kusema kwa sababu sasa already anakujanga, kwa hivyo wanajuana.
Ndio.
Nikamwambia sasa hapo siwezi ingilia kwa sababu sijui kama mmeiongea ama hamjaiongea.
Mhm. Yes.
Sasa Lakini hawezi kukupigwa. Umewahi mkosea huyu huyu?
Hapana. Ehe.
Sasa nikamuuliza, mbona umeshtuka, umewahi mkosea?
Mhm. Yes.
Msichana akaniambia hapana, lakini hata mimi nimeshtuka, hajawahi niongelesha hivi, leo kumekuaje?
Mhm. Yes. Mhm.
Ndio huyu ndugu yangu akakuja akamwambia, kuja niongee na we, kuja niongee na wewe.
Na wewe.
Msichana akawa anauoga sana.
Mhm.
Nikamuita nikamwambia, unatoka kwa shamba.
Mhm.
Kwa kawaida mtu akitoka kwa shamba anaoga, na relax, unaongea na uongee na yeye, akikubali atakubali, lakini kama anakataa usijaribu kumforce.
Mm. Yes.
Lakini ndugu yangu akaniambia, hapana Karo, wewe ni dada yangu mkubwa, siwezi fanyia huyu msichana kitu mbaya kwa sababu anga anakuja.
Mm. Mhm.
Akamwambia kuja tu niongee na wewe. Wakasonga mahali nilikuwa nimekaa na karibu na nyumba yake hapo mtaiona.
Yes.
Akaambia msichana, ingia kwa nyumba ukae tuongee, tuongee.
Tuongee.
Msichana akafanya nini? Akamwambia hapana.
Yes.
Akamwambia wewe ongea, vile vile nimesimama hivi kwa sababu hata niko na mtoto kwa mgongo.
Mhm. Mhm. Kwa mgongo.
Sasa ile harakati wenzangu ya kutaka msichana, ya ndugu yangu kutaka huyu msichana ingie aketi, msichana akapiga nduru.
Mhm. Mhm.
Piga nduru na mimi nikashtuka.
Yes.
Nikajiuliza kwani ilikuwa ni serious?
Mhm.
Imefika aje na sijaiona ndugu yangu akiwa anafanya hivyo.
Ndio.
Nikakuwa kwangu, nikakaa nikashtuka hata mimi.
Mhm. Yes.
Sasa mimi sasa ni mimi peke yangu.
Mhm.
Baba hayuko, mama ameenda kunikopea pesa.
Ndio.
Nikasema sasa nitafanya aje? Nikasema sasa kama ataanza tuseme sasa kama ako serious ataweza chapa ama msichana wa wenyewe.
Mhm.
Nikasema sasa nitakimbia nitafute mama mahali alikuwa, akuja amuongeleshe, ndio afanye nini, asikosee msichana. Kwa bahati ya Mungu nzuri, kazini yetu alikuwa anapita kwa hii fence nyingine.
Wasigombane na yeye. Yes. Ehe.
Akamuita, akamwambia Bongo, kuja. Akakuja uzuri kama ameshika huu msichana mkono.
Mhm.
Akamuuliza Kai, kwani huyu msichana akona mtoto kwa mgongo? Akamwambia yeye. Na mbona amepiga nduru? Ndugu yangu akamwambia hapana. Ninataka kuongea na yeye, na yeye ni kama ananiogopa. Kama ananiogopa ni kwa nini anakujanga hapa?
Mm. Mhm.
Unasikia sasa?
Yes.
Ndio huyu kasini yangu akamwambia hapana, waachana na yeye aende kwa sababu ako na mtoto.
Mhm. Mhm.
Siku ingine akikuja hata mimi uniite tuongee na yeye.
Mm. Yes. Mhm.
Sasa kwa sasa waachana na yeye aende.
Mhm. Aende.
Sasa nikaambia mama yangu kama amemwachilia we usiende, aseme nilienda kukuita.
Mm.
Wacha huyu msichana akuje, msindikize aende nyumbani na hiyo story ifanye nini?
Iishe.
Iishe. Mimi nikarudi sasa, nilikuwa nimebaki na mtoto wa sister yangu hapa nje.
Yes. Ndio.
Sasa hata ile mahindi nilikuwa nadondoa nikasikia nimechoka.
Umechoka kabisa yani.
Nikaingiwa na uoga sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikaambia huyu ndugu yangu hapana.
Mhm.
Hizi nduru huyu msichana amepiga, hata mimi zimenistua.
Mhm.
Na hujampiga na hujamkosea.
Mhm.
Nimesikia vibaya, nimesikia mshtuko.
Yes. Mhm.
Mambo sio mazuri.
Kwani katika hii harakati ya msichana kupiga nduru, ndugu yako alikuwa anamfuta kwenda kwa nyumba ama alikuwa anapiga tu nduru msichana akiwa nje na ndugu akiwa kwa nyumba?
Ndugu yangu, ndugu ako kwa nyumba na amemshika mkono.
Na msichana alikuwa nje. Aha.
Anamwambia ingia tu kwa nyumba tuongee.
Yaani alikuwa anamfuta tu kwa nyumba. Aha.
Anamwambia kuja tu tuongee, siwezi kufanyia kitu mbaya.
Mhm.
Na huyu ni dada yangu ako hapo.
Yes.
Lakini msichana ile uoga alikuwa nayo hata mimi ilinishtua.
Mhm. Yes.
Sasa huyu sasa mama yangu kusindikisha msichana kaenda, ndio nikaambia ndugu yangu, hii nduru msichana amepiga imenifanya hata mimi nikose amani.
Kufika. Yes. Mhm. Mhm.
Kwa sababu alipiga hizo nduru tatu, watu wakataa.
Mm.
Unadhani ni kama walikuwa karibu ndio wasikie wakuje, lakini hawakuwa wamefika hapa.
Mm. Mhm.
Walikuwa tu huko kwa barabara mahali tumeteremkia, kama wameangalia kuja hapa chini.
Ndio.
Nikamwambia vile nimesikia, mambo sio mazuri.
Mhm.
Akaniambia Karo, wewe ni dada yangu na hapa ni kwetu.
Ndio.
Mpaka lini nitaishi nikiogopa?
Mhm.
Mimi nikaachana na yeye, nikakuja nikaakisha moto pale hivi.
Yes.
Nikasema wacha niekelee watoto chakula kwa moto. Juu sasa siku ishaanza kuharibika.
Mm.
Saa hiyo ni saa 2 asubuhi, inaelekea saa 3.
Yes. Mhm.
Yaani wacha niwaambie watazamaji wangu na wale ambao wanatusikiza.
Mhm.
Yaani hasikuisha dakika 20 kama sijaona polisi kutoka nyuma yangu.
Mhm. Yes.
Wawili hapa,
Mhm.
hiyo njia ilikuwa hapo.
Yes.
Wawili pale na wawili pande ile ingine.
Mhm. Mhm.
Wakaniuliza msichana habari, nikamwambia niko salama. Wapi hiyo nyang'au tumeambiwa iko hapa?
Mhm.
Ai.
Sasa ni askari wanakuuliza.
Nikamwambia hapana, hapa hatufugangi nyang'au.
Mhm.
Kaniambia na huyu mtoto wa shule mwenye ako kwa nyumba tumeambiwa ako wapi? Ai, nikamwambia mtoto wa shule hayuko hapa.
Mhm. Yes.
Na ameenda, alienda kitambo sana.
Yes.
Dakika zimeisha.
Mhm.
Sasa kuna ndugu ya baba yangu alikuwa akaambia askari, ofisa, piga huyu mtu risasi kwa mguu ndio mumuweze.
Mumuweze. Sasa ni anko yako, yani ndugu ya baba yako.
Ya baba yangu yeye.
Akawaambia askari mpige risasi ndio muweze yani.
Ndio mumuweze. Sasa ndugu yangu kusikia piga yeye risasi, akakata ng'ombe zilikuwa hapa nje, akazikata kamba.
Yes. Mhm.
Ile harakati ng'ombe ya kuzubaisha askari, akapiga mlango.
Mhm.
Mlango ilikuwa pale hivi.
Mhm.
Kwa hiyo nini zenye zimewekwa, ingia hivi kwa nyumba.
Yes. Mhm.
Akaingia kwa nyumba na akajifungia.
Ndio.
Mimi sikungoja,
Mhm.
nilianza kufuata ng'ombe.
Mhm.
Ng'ombe hawakuwa wananijua kabisa, hawakuwa wamenizoea.
Sasa ukaja maskari hapa nje.
Nikaacha maaskari waking'ang'ana na yeye, mimi nikakimbia niende kuokoa ng'ombe.
Mhm. Mhm. Ndugu yeye aliingia kwa nyumba akajifungia mlango.
Akajifungia mlango. Yaani ni kama alikuwa anajaribu kuokoa maisha yake, lakini ikashindikana.
Ukaenda. Yes. Mhm.
Sasa ile harakati ya kuenda kutafuta ni nani atanisaidia ng'ombe, mama hayuko, baba ameenda kwa shamba. Nikakimbia, nikakimbia, nikapatana na kazini yangu.
Mhm.
Nikamwambia ile kitu utanisaidia, nisaidie hizi ng'ombe tuweke kamba ndio tuende kufanya nini, kuzifunga.
Mhm.
Huyu kijana hakufanya kitu, alinisaidia.
Yes.
Nikaomba anti yangu kamba, nikaweka ng'ombe.
Mhm.
Kukucha sasa tunatoka pale chini tukipanda, mtu mmoja akakuja.
Yes.
Akaniuliza, wewe msichana, unapeleka wapi ng'ombe?
Mhm. Yes.
Nikamwambia ni nini? Huko nyumbani kumejaa, huwezi ona huyu ni nani na yule ni nani na yule ni nani.
Ni nani? Aha.
Kusema ukweli, nilipita mahali nilipitizia ng'ombe siwezi kumbuka.
Mhm.
Nikaenda mpaka na huko kwa hiyo miti, nikaficha ng'ombe hapo. Na watu walikuwa hapo kwa hiyo miti, watu walikuwa wamejaa kweli kweli.
Mhm. Ndio.
Sasa ile kitu iliendelea hapa.
Mhm.
Ile kitendo nilitazama, siwezi sahau maisha yangu.
Mhm.
Yaani nyumba inakuwa ni nyumba ikiwa imejengwa vizuri, imebomwa vizuri, iko na milango, iko na hiyo ndio nyumba. Nyumba yenye ilikuwa hapa siwezi eleza.
Mhm.
Ilipomolewa,
Yes.
chakula ilikuwa kwa nyumba ikaharibiwa, kila kitu ilikuwa kwa nyumba. Yaani kila kitu ilikuwa kwa nyumba, acha niseme, iliharibika kabisa.
Itaharibika kabisa yote.
Iliharibika kabisa.
Yes.
Ndugu yangu kuona nyumba imeanguka chini, milango yote imetoka.
Mhm.
Sasa sina usaidizi.
Mhm.
Akatoka kwa nyumba.
Sasa alipokuwa kwa nyumba watu walianza kupomoa, wanakijiji walianza kupomoa nyumba.
Walianza kubomoa akiwa kwa nyumba.
Aha.
Naye akaendelea kujificha, nyumba ilikuwa na rumu nne. Akaendelea kujificha, anajificha hii rumu. Akiona wamemfikia, anaenda rumu ingine. Akiona ile rumu ingine wamemfikia, anaruka anaenda ingine.
Mhm. Anaenda na mwingine. Mhm.
Kajaribu kupanda hata ingie mahali tulikuwa tumeweka njugu, hata tulikuwa tumefuna njugu mingi, tulikuwa tumewekelea juu ya mbao zingine zenye zilitumika kutengeneza sanduku yake.
Yes. Mhm. Mhm.
Lakini wakati aliona nyumba yote imeanguka chini, alijaribu kutoroka pia aokoe maisha yake,
Mhm. Mhm.
lakini haikuwezekana.
Yes.
Walimtega pale chini akaanguka.
Mhm.
Walimvamia. Mwenye alikuwa na jembe alikuwa anamgonga kama anagonga nyoka.
Mhm.
Mwenye alikuwa na mti alikuwa anamgonga ni kama anagonga nyoka. Lakini askari walitoa ile toa machozi kutawanya watu.
Yes.
Kumtazama ndugu yangu amekuwa si ndugu yangu tena, amekuwa kitu kingine, amekuwa mtu mwingine, sio yeye.
Mhm.
Kaambia askari, lakini naona atakufa, tumchukue huko juu kwa gari aende hospitali. Akishapona atachukuliwa hatua kama amekosa. Kwa tumesimama, askari ananiambia wacha kungoja mtu watu watawanyike tumbebe.
Mtu mmoja akakuja akasimama pale kwa hizi nguo.
Yes.
Akasema, ofisa, chifu amewaita na huko juu kwa gari.
Yes.
Sasa mimi nikageuza kichwa.
Mhm.
Akasema kama chifu ameita afisa, na huyu mwenye ako hapa chini anaachwa na nani?
Mhm.
Mimi kugeuza tu kichwa hivi, chenye niliona siwezi sahau. Nikaona panga imetoka hapa hivi hadi hapa mara moja. Nikatazama ndugu yangu akakufa kama nimemwangalia. Tangu aligongwa kichwa, alikatwa shingo 1 hour mzima, damu ikamwagika, damu ikamwagika.
Yes. 1 hour tangu alipiwa panga. Mhm.
Nikasimama hapo
Yes.
nikatazama, okay, nikatazama for 1 hour nimesimama.
For 1 hour. Na askari walikuwa hapo.
Askari sasa waliniacha hapo, wao wakaenda huko tu kwa gari, wakasema dada yake analia huko chini.
Mhm. Mhm.
Mpaka brother yangu akakufa nikiwa nimemwangalia.
Mhm.
Ndio sasa polisi wakachukua maiti wakapeleka. Mamangu kukuja na baba yangu wakapata hapa mji sio mji tena, imekuwa nyumba imekuwa ni kichaka.
Mhm.
Kila kitu ilikuwa hapa, nguo hukutoa, ungeweza kutoa nguo uvae, ungeweza kutoa kikombe ukunywe maji, hapana.
Yes. Mhm.
Lakini tuliona shida, tuliteseka, tukavumilia, tukatengwa na ndugu na rafiki.
Yes. Mhm.
Mungu tu tulibaki na yeye na akatupigania.
Mhm.
Hii safari haikuwa rahisi.
Yes.
Hata ndugu yangu kupelekwa moja, kesho yake tukatishiwa maisha hapa na anko yangu bado huyo sema hakuna matanga hapa.
Mhm. Mhm.
Sasa tukabaki tukijiuliza, mtu atolewe kwa nyumba akatwe shingo ni kwao, aenda azikwe nje, haitawezekana.
Mhm. Mhm. Sasa ni ndugu ya baba yako ndiye anasema hapa hakuna matanga, hakuna cha kufanyika huku kwenu, watu wasionekane.
Wakakuja wakiwa watatu, hakuna matanga, watu wasionekane, wenye walikuwa tulikuwa tumeketi hapa, wenye walikuwa hapa walitoroka, lakini mimi nikakaa hapa, nikasimama nikawaambia hapana, kama nilitazama ndugu yangu akakufa, hivyo ndivyo nitaendelea kusimama mpaka nione mwisho umefika ni wapi.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Ndio.
Kwa nikaambia mama yangu, nikamwambia saa hii baba huwezi ongea na yeye mwelewane.
Mhm.
Sasa wewe ni mimi na wewe na anti yetu, tuende tufuatilie tujue walipeleka wapi, kwa sababu tulikuwa na doubt walimpeleka mochari gani.
Mhm. Yes.
Hatukuwa na clue.
Mhm.
Ndio tukaenda Gesonso.
Yes.
Tukapatana na komanda mkubwa wa Gesonso, akatupatia line up, akatuambia nenda mpaka wakatuambia kitu tutafanya, tukaandika statement, akatuambia tutaandamana na nyinyi mpaka hapo mahali incident ilifanyika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukakuja na hao maaskari, tulikuja na wakiwa watatu, shahidi watatu, wakapiga picha nyumba, wakaenda huko chini wakapiga damu picha, wakatoa picha, wakachukua zile vitu zilikuwa miti, machembe zenye zilikuwa na damu, wakachukua.
Askari hadi hapa. Mhm. Mhm. Mhm.
Tukaenda tukaandika statement. Tukatoka hapo tukaenda mpaka kwa kina huyu msichana.
Mhm.
Ndio mashahidi wakamuuliza kama vile ilikuwa. Akasema hapana, huyu kijana hakunikosea, lakini mimi nilishikwa na uoga ndio nikapiga hakunipiga wala hakunifanyia chochote.
Ndio.
Ndio tukatoka hapo tukaenda kwa chifu. Tukapata chifu hayuko. Wenye tulipata hapo, tulipata ndugu ya baba yangu na wengine. Komanda akawaambia hii familia ipewe amani, ishughulike na matanga ya ndugu yao, na pia wafanye nini? Wapewe amani, wajenge nyumba, msiwafuate fuate. Tukarudi tukakuja. Hiyo siku tulitoka kwa chief tukakuja hapa, ukweli hatukulala. Baba yangu yeye unajua alifika mahali akajiachilia, alikuwa analala nje.
Mhm.
Tukiwa hapa kwa hii nyumba ya ndugu yangu mdogo, tukaona watu wako nje, wametumulika tu matochi.
Yes. Mhm. Yes.
Sasa nikasema ile kitu iko, tutatoka nje tuende hadi huko mahali baba amelala, tuangalie kama ako salama.
Mhm.
Tukapata baba ako peke yake, ako salama, na tukaingia kwa nyumba. Tulipitia mambo magumu sana, tulinyeshewa, tukakaa njaa, tukakuwa hatuna hata kikombe. Unaweza chukua kikombe uende kwa mtu akupatie maji ya kukunywa.
Yes.
Wenye walikuwa wanajaribu kuleta msaada walikuwa wanarudishiwa kwa njia, huko msifanye nini, msiende.
Mhm. Msikuje hapa. Mhm.
Lakini Mungu ni mwema, wacha niseme.
Yes.
Ametupigania, akakuwa pamoja na sisi, mahali tuliona ugumu akakurahisishia. Babangu akakuwa mgonjwa, tukiwa huko na chifu akiwa huko kwa ground akiongelesha wanakijiji, baba alikuwa mgonjwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi ndio nilienda kulinda baba yangu na ndugu yangu mdogo.
Yes.
Ndio tulienda kulinda baba yangu huko kwa ward.
Yes.
Lakini ilifika tukaambiwa nyinyi ndio mnatakikana hapa. Ilibidi tumwache peke yake.
Mkamate hospitali peke yake.
Tulimwacha peke yake.
Mhm.
Tukakuja hapa.
Yes.
Tukasimamishwa mbele ya wanakijiji.
Mhm.
Na tukiwa tunatishiwa vibaya sana.
Mhm.
Lakini wanakijiji walisema sisi hatuna maneno na hii familia. Wacha wachukue mwili wao wafanye nini?
Wazike.
Wazike.
Mhm.
Ndio chifu akasema kuanzia leo mtu asiguse hii familia, wacha walete kijana wao wafanye nini?
Wamzike.
Tukaamuliwa hivyo. Kuamuliwa hivyo ni pesa inatakikana hospitali baba atoke, pesa ndio hiyo hakuna.
Mhm. Yes.
Hapa ni pesa inatakikana ndio tuanze kutayarisha matanga na nini.
Kupanga matanga. Mhm. Mm.
Ikifi hiyo Alhamisi, Friday, mwili yote ikasimamishwa kwa sababu ya election.
Mhm.
Tulingojea tukaambiwa mpaka election iishe ndio tuende kuchukua mwili.
Mhm. Mhm.
Tukangoja election ikafanyika, ndio tukafanya nini, after 2 days ndio tukaenda tukaleta ndugu yangu. After kupata usaidizi kwa wale ambao waliguzwa na Mungu, tukapata ile kidogo tulipata, ndio tukaenda nayo, na wenye Mungu aliguza wakafika karibu nasi.
Mhm. Yes. Mhm.
Na nasema kwa hayo, nasema Mungu awabariki wale ambao walisimama na sisi kwa hii safari.
Ndio. Mhm.
Ilikuwa ngumu na ya machuto, na machozi na machungu mengi.
Yes.
Tukamaliza kuzika brother yangu vizuri, lakini tukitoka na mimi nikatoka kuenda kuona watoto wangu, bado hatukuacha wazazi wakiwa safe. Ukiangalia hii mabati hapa ni nje, ukienda ile side ingine pia ni nje.
Mm.
Mahali unaona kumebomwa, hapo ndio hako kanyumba kalikuwa brother yangu alikuwanga anaishi.
Yes.
Sasa ombi langu ni hili kwa wale ambao wanatutazama, kwa wale ambao wanafuatilia hii runinga yetu ya Mwamogusii, gaki ase amabera aino.
Yes. Ndio. Ewa.
Bari Nyasaye aranche gokuna chinkoro, bari Nyasaye aranche korambora okoboko kwaye abakune, batware omoyo bwa amabera, gaki batokonye, abaibori banyore ase bakobeka omotwe, barwe isiko.
Yes. Ewa.
Okwo nakwo ogosaba gwaito. Na ase okorara kwa omwana ominto, intwe ntobwati okobua, onye ndi narenge na okobua, anga rituko erio nari nare komokonya.
Mhm. Ewa.
Korende ase eng'encho ntaetwe chinguru chia okobua, amakweri.
Ewa.
Nigo oenderete korigereria